Na hapa ndio tuonyesha umuhimu wa mtu kusoma, kwa sababu aweza kumkosea heshima mtume katika mitume wa Allah, yeye akidhania kile anachokizungumza ni kisa, kisha akasikitika kweli kweli, na kumbe hakuna ukweli wote ndani yake. Ni kama kisa maarufu mashuhuri, nafikiri takriban sote tushasikia kuwa Umar radhiallahu anhu Ibn al-Khattab eti alikuwa wakati mwingine akikaa yuacheka, wakati mwingine akikaa yualia peke yake. Jamaa wakamuuliza, mbona mara ghafla hucheka, mara ghafla? Unasema huwa nikicheka nakumbuka wakati wa jahilia nilikuwa na sanamu namtengeza watende, kasafiri naye, ndaa ikanizidia, nikaanza kumkatakata mkono, mkono wa pili, kichwa, nkamla sanamu wote. Sasa nafikiria vipi nilikuwa nikiabudu kitu ambacho alafu nikakila. Sasa huwa najicheka, najiona nilikuwa mjinga sana, na nkilia ni kwa sababu niliwahi kumzika binti yangu akiwa hai, na alikuwa yule binti akinitoa mchanga kwenye ndevu zangu, mimi namchimbia shimo, yeye wanisafisha, na sikumuonea huruma, nikamtupa ndani nikamzika. Hizi ni katika Rawahu Jirani, uongo mtupu, na si ajabu zimetungwa na mashia ili kuharibu jina la Umar. Haya, binti huyo aitwa nani? Sisi tumjua Hafsa Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyo pia hakusalimika na midomo nani ya mashia, wakamuita mkafiri kabisa, sallallahu alaihi. Kwa hiki kisa cha kusema kuwa Umar alimzika mtoto wake ni uongo, si kweli, wala haikuwepo katika tarehe ya Umar radhiallahu anhu jambo kama hili. Kwa hivyo halikuwepo hili, ni jamaa wamelitunga, na utawaona watu misikitini wakizungumza kisa, si kwa njia ya kuwa eti wamsimanga Umar, wamsifu nacho hichi kisa, lakini ukweli ni kuwa hili jambo limewekwa lina malengo yake, yani kuharibu kwa mfano tarehe ya Umar radhiallahu anhu wa arda. Kwa hakuwahi kuzika mtoto, na kama aliwahi uitwaje mtoto, wapi, lini, alikuwa na watoto wangapi Umar, na yupi huyu? Sisi tuona alikuwa na mabinti na ameozesha, mbona hakumzika Hafsa? Na Hafsa alimzaa tangu wakati wa nini, wa jahilia, mbona hakumzika radhiallahu anha? Kwa hivyo visa kama hivi viko vingi. Iko bahthi moja, nafikiri sikumbuki nani mwandishi, Misri, katika mujallad 3 yazungumza visa kama hivi vya uongo tu ambavyo mara nyingi hawa qusas utaona wakivitoa, na hivi havikubakishwa katika masahaba tu na watu wema, la, bali watu wakafikia mpaka kufikia kwa nani? Kwa mitume wa Allah, wakatungiwa visa vingi. Na ndio maana nasema kuna umuhimu watu kusoma Qasasul Anbiya, kuondoa hizi khurafat na turahat na maneno ya uongo walionasibishwa nao mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Na qusas mara nyingi sana waangukia katika jambo kama hili, kwa mtu aeleza kisa bora tu wale watu washtuke, waone kuna kisa cha ajabu kimetokea. Cha nani? Cha Musa. Wewe wajua kisa cha Musa na kuomba hazina za riziki wewe ukijua? Haya, sikilizeni vizuri. Sasa jamaa pale wakaa, Musa siku moja alimwambia Allah, mimi naomba unipe mimi funguo za riziki, niwe mimi natoa riziki. Unajua maana ya maneno? Wallahi ingelikuwa mtu yaelewa yazungumza nini, yazungumza maneno ya kufuru. Yani Allah ndiye ana sifa ya kuwa yeye ndio nani? Ar-Razzaq. Ni kama mwambie Allah, mimi nifanye mimi ni wewe kwa siku moja hivi, nitoe mimi riziki, niwe mimi ndio Ar-Razzaq. Jambo linawezekana vipi sasa? Hii ni sifa hasa ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yote katika viumbe aweza kuwa namna hii. Na Musa ni mtume wa Allah, kalimullah alayhi salatu wassalam. Kweli aweza kuomba kitu kama hiki, kuwa mimi ndio nitoe riziki kwa walimwengu? Wewe utawajuaje hao walimwengu wote na riziki zao, mpaka wadudu na wanyama na vyote viumbe vya Allah uvipe riziki yake? Waweza? Nani anayeweza? Hii ni sifa hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kisa kisikia jamaa akitoa mwanzo hivi mpaka mwisho, na watu masha Allah wamekaa makini kabisa wasikiliza, kisha baadaye wataanza kunukuu, kisha ndio namna hii ndio uzushi waenea na mambo ya kipuzi wakanasibishwa nani? Mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Mtu achunge sana, usiseme nasikia, hakikisha.
Nasikia, maanake sisi mara nyingi tunazo hizi hearsay, nasikia watu, hakikisha, nenda kaulize ni kweli hiki kisa kimethubutu? Kama kimethubutu alhamdulillah, hakikuthubutu jiepushe nacho, usiingie katika nini, uongo. Wallahu almusta'an.